Malizika kati ya timu ya KVZ na Mlandege na hatimaye Mlandege wamesonga mbele hatua ya nusu finali kwa kupitia changamoto ya mikwaju ya penalti, walipata penalti 3-2, na hapa tupo na mwalimu wa timu ya KVZ kwa ujumla wake atatueleza sasa mchezo dakika 90 na hatimaye matuta. Mwalimu, karibu sana, umepoteza mchezo kwa njia ya penalti. Hali ya mchezo mwanzo mpaka dakika 90 ilikuwaje kwako mkashindwa kupata matokeo ndani ya dakika 90 na hatimaye kwenye matuta mkaondoshwa na Mlandege? Karibu.
Asante sana. Nafikiri mchezo ulikuwa mgumu tukiwa unaanza dakika ya kwanza, tuliingia na plan A, tukawa tunacheza 4-2-3-1, lakini second half tukaweza kubadilisha baada ya kuona defense line yao inaongezeka kwenye mashambulizi, na tulipobadilika ilikuwa tume maintain match, ikawa mashambulizi yao sasa wanapiga only kwa kutumia long ball. Tumefika kwenye hatua ya penalty, tulikuwa tumejiandaa vizuri kwa penalty. Tukajaribu kuwaingiza wachezaji wetu watatu ambao mmoja alikuwa goalkeeper ambaye yuko vizuri kwa penalty katika kudaka pale golini, lakini pia mpigaji mzuri. Hata na wale wawili waliokosa ni mahodari tu kwenye penalty, lakini sasa siku ya kukosa ndio ya kukosa, lakini ilikuwa tumejipanga vizuri, na pia nachukua fursa hii kuwapongeza Mlandege kwa kwenda nusu finali.
Haya, mwalimu akimalizia kwa kuwapongeza Mlandege kwa kwenda hatua ya nusu fainali. Nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari kabla ya kumsikiza mwalimu wa Mlandege. Kama kuna swali lolote kwa mwalimu wa KVZ. Asante. Kama hakuna swali, mwalimu nakushukuru sana.
Asante.
Asante, shukrani. Sasa ni zamu ya mwalimu wa Mlandege.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.